Mimi nimefanya kazi nyingi sana kwenye makampuni tofauti tofauti. Si umeelewa? Nimefanya kazi kwenye makampuni tofauti tofauti, sijawahi kukutana na CEO wa design ile. Hata kwa kusingiziwa. Sijawahi. Hivi unajua kwanza ni kosa kisheria kuonyesha message za kijana wako aliyekuwa hapa, pengine mfanyakazi wako, si umeelewa, au alikuwa mke wako, si umeelewa? Kuonyesha bayana kwamba hebu soma kasemaje hapa? Oh, mimi naomba nisamee, na nataka kurudi, sijui nini nini. Hiyo ni kosa kisheria. Alafu kuna kitu na mmoja akaongea akasema ni msela, mtoto wa Kiwalani. Sasa sehemu ya usela.
Kazaliwa sehemu ya usela.
Masela siku zote huwa naamini kwamba ni masela wana itikeli, wanasemaga wenyewe itikeli.
Anasema masela wamenyooka, ila anashangaa ALLYDADY msela, alafu kapinda pinda.
Umeona bwana? Sasa kabla aseme kwamba dadi kanyoka, yeye ni msela kanyoka, ila yeye usela wake umepinda. Si umeelewa? Haikuwa na maana kujulisha umma kwamba ALLYDADY anaomba msamaha kwake yeye. Haikuwa na maana.
Usela utakiwe.
Hausela huwa hautakiwi. Sijui kama masela ndo wako wanakuwaga na hizo sifa, sijui, lakini najua mimi masela huwa ni watu ambao wenye kuflash. Si umeelewa? Bado umeona haitoshi ndugu yangu. Umeamua kupiga na simu upate ushahidi wa kutosha, yani bayana.
Tukana tukana.
Hey, katukana hajatukana. Alisemaje kwenye ile party? Akasema ongea ongea. Mimi nipo kwa mama yangu hapa nakusikiliza. Mama yako what? What is this foundation?
Yes bwana, mambo vipi na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV. Ni exclusive na msanii ambaye kwa hakika ungetamani ufahamu mengi sana kutoka kwake juu ya mazuri ambayo amekuwa akiyafanya kila kukicha kunako sanaa yake ya siku zote. Nazungumza na mwanangu hapa CHEUSI ama CHEUSI Media, moja kati ya watu ambao mimi binafsi kwa mara kwanza namuona kwenye tamthilia ya Mission Impossible, tamthilia ambayo ilikuwa inapatikana kwa sababu sasa hivi haipo kunako YouTube channel ya CHADO Master. Muda huu mzee wangu hayupo. Tangu vile ambavyo Mission Impossible imeisha na CHEUSI hayupo. Pressure imeanza, CHEUSI hayupo. Moja kati ya comment ambazo ukitembelea kwenye kila kazi ya CHADO Master lazima ukutane na yupo wapi CHEUSI Media. Najaribu kufuatilia hata video ambayo ilikuwa ameposti CHADO Master ya kusema kwamba kama kuna yeyote ambaye ana swali aweze kuniuliza hapo kwenye comment, alafu nitakuja kuijibu. Moja kati ya maswali muhimu kabisa nilikuwa nayasoma na kuyaona, watu wanamuulizia yupo wapi CHEUSI Media. Nyundo TV tumemtafuta bwana, tuzungumze naye atuambie kwa nini hayupo. Yale ambayo yuko anauliza CHADO Master atakuja kutuambia yeye. Ni yale yale ama kuna mengine? Mzee wangu nakuaje?
Kama kawaida.
Mambo naenda.
Unyama wa unamshukuru Mwenyezi Mungu.
Kuna mmoja unipigaga ile ya bonge ile, unasemaje ile? Watu wamela haula bonge.
La haula bonge ya.
Watu wamemiss sana mzee wangu.
Mimi niseme kwamba ipo siku nitakuja niipige. Kwa sababu binadamu tumeambiwa kutafuta, basi ipo siku nitakuja kuipiga hiyo, watu walioimisi itakuja bayana, hamna shida.
Lakini upo.
Mimi nipo, namshukuru Mwenyezi Mungu, nipo nimetulia ya.
Mashabiki wanauliza bwana kutoka CHADO Master, bwana CHEUSI yupo wapi? Huonekani?
Okay, kwa CHADO Master. Sawa, ni kweli kuuliza kwao sio kosa. Si umeelewa? Kwa sababu wale ni mashabiki ambao wamenifahamu kupitia kwa CHADO Master. Si umeelewa? Kwa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hatua hiyo ambayo iliyofikia. Si umeelewa hapo?
Nakuelewa.
Lakini majuzi kati hivi kama si wiki si siku nne nyuma hivi zilipita. Nilitembelea katika peji ya bwana mkubwa CHADO Master, ilikuwa TikTok na Facebook, akisema kuwa kwamba soon nitawajibu maswali yenu. Kwa nini CHEUSI Media hatumuoni? Kwa nini Mzee Misumari hatumuoni? Kwa nini Mama Ngwengo hatumuoni? Kwa nini Manyonga hatumuoni? Si umeelewa? Akadai kwa kwamba atajibu comment kwa mmoja mmoja, lakini baada ya hapo akasema kwamba ataita watu wa waandishi wa habari ili aje atoe ufafanuzi liwe jibu moja kwa watu wote. Si umeelewa hicho kitu? Bahati nzuri Mungu alivyoajabu, nakumbuka kama siri kwa jana usiku kitu kama hicho. Mungu akanitunuku kabando kidogo. Unajua mimi situmii wifi, nimetaga wifi Mimi situmii wifi, sijafikia huko. Sijafikia huko.
Una maisha hayo.
Sina maisha hayo kiukweli.
Natumia kabando tu, nikiweka kabando kangu kabuku napata pata habari kidogo afu natoka, kwa sababu sijua tena kabando kabuku bila kakai. Ewa. Nikaona anafanya interview yule bwana maskini ya Mungu, si akamelewa, maana aligoma hata kuvua miwani. Aligoma kuvua miwani, niliona pale. Sasa mbaya zaidi tuseme alienda kulewa sehemu ambapo kwa vichaa si umeelewa? Alienda kulewa kwenye kilabu, si umeelewa hicho kitu? Kwa hiyo alivyoenda kulewa kwenye kilabu akakosa maneno ya kuongea, maskini ya Mungu, si umeelewa? Yaani baada ajibu watu kwa nini CHEUSI Media hatumuoni, kwa nini Manyonga hatumuoni, kwa nini Mzee wa Misumari, kwa nini Mama Ngwengwe hatuwaoni, si umeelewa? Ajibu bana, wewe watu labda moja mbili tatu hivi na hivi, maskini ya Mungu kaenda kuegemea upande mmoja. Kikweli mimi niuma sana. Mimi hajanisema kwa mabaya, kiukweli namshukuru Mwenyezi Mungu. Hajanisema kwa mabaya. Ila kitu ambacho kilichoenda kuniuma zaidi, aliegemea upande wa Mzee wa Misumari. Si umeelewa hicho kitu? Leo iliniuma, nikasema ngoja niendelee kuisikiliza hii interview nasema vipi. Si umeelewa? Baada hapo tena nilikuwa tena kaegemea kwa Mama Ngwengwe. Kwa hiyo ikaonekana kama majibu yapo kwa watu wawili. Ila kwa CHEUSI Media majibu hajafanyaje? Hayajatoka. Si umeelewa? Mimi nimefuatilia vizuri, hajatoa majibu kabisa hata kwa kusingiziwa. Si umeelewa? Brother, nikwambie kitu. Kwanza kwa ufupi, mimi waga sifanyagi interview za kina Uncle T.
Za mipasho mipasho.
Ya, yani sifanyagi interview za kina Uncle T. Maana jamaa pale alileta Uncle T. Na sijui yule atakuwa Uncle T mtoto wa shangazi yake yule.
Bwana udugu.
Itakuwa na kaudugu kwa umbali. Si umeelewa? Mimi nakwambia ukweli ujue. Haki ya Mungu. Maana baada nihuzunike nikaanza kucheka. Lakini iliniuma sana. Kwa sababu mimi nimefanya kazi nyingi sana kwenye makampuni tofauti tofauti. Si umeelewa? Nimefanya kazi kwenye makampuni tofauti tofauti. Sijawahi kukutana na CEO wa design ile. Hata kwa kusingiziwa. Sijawahi. Hivi unajua kwanza ni kosa kisheria kuonyesha message za kijana wako aliyekuwa hapa, pengine mfanyakazi wako, si umeelewa, au alikuwa mke wako, si umeelewa, kuonyesha bayana kwamba hebu soma kasemaje hapa, oh, mimi naomba nisamee na nataka kurudi, sio nini nini. Hiyo ni kosa kisheria. Alafu kuna kitu na mmoja akaongea akasema ni msela, mtoto wa Kiwalani. Sasa sehemu ya usela.
Kazaliwa sehemu ya usela.
Masela siku zote huwa naamini kwamba ni masela wana itikeli, wanasemaga wenyewe itikeli.
Anasema masela wamenyoka, ila anashangaa ALLYDADY msela, alafu kapinda pinda.
Umeona bwana? Sasa kabla aseme kwamba dadi kanyooka, yeye ni msela kanyooka, ila yeye usela wake umepinda. Si umeelewa? Haikuwa na maana kujulisha umma kwamba ALLYDADY anaomba msamaha kwake yeye. Haikuwa na maana.
Msela utakiwe.
Hausela huwa hautakiwi. Sijui kama masela ndo wako wanakuwaga na hizo sifa, sijui, lakini najua mimi masela huwa ni watu ambao wenye kuflash. Si umeelewa? Bado umeona haitoshi ndugu yangu. Umeamua kupiga na simu upate ushahidi wa kutosha, yani bayana.
Tukana jana tukana.
Hey, katukana hajatukana? Alisemaje kwenye ile party? Akasema ongea ongea. Mimi nipo kwa mama yangu hapa nakusikiliza. Mama yako what? What is this foundation? Mama yako yupo kwenye interview. Mbona sometimes tunawakosea wazazi wetu? Kwani tusiongee ukweli? Bana, mimi nipo kwenye interview mwanangu, sikiliza. Hivi Msumari alisemaje kwenye party yako? Mtu anakuelezea. Si umeelewa kitu? Lakini twende mbele turudi nyuma. CHADO ni mtoto wa kiume. Si umeelewa? Mimi mtoto wa kiume. Si umeelewa? Mimi kuna mabaya naweza nikakoseana na wewe. Lakini tumekosa labda mfano labda tumegombana asubuhi, jioni 5 tunageana. Huo ndo wanaume. Lakini mwanaume anahifadhi message kwenye simu za toka mwaka jana. Alafu wewe unasema lijali. Ah, wewe sio lijali.
Ukisema mwaka jana manake nini? Na maana dadi ile message ya kumwambia CHADO kwamba tusameane tuendeleze maisha si hivi karibuni kuhusiana na hili la pressure tangu miaka hiyo, manake nini?
Yaani mimi nimesemea mwaka jana maana kwa sababu hii message yake ya kusema kwamba sijui naomba tusameheane, si nirudi kwenye pressure, si kufanyaje, yes, ilikuwa juzi kati, lakini haikutakiwa mtoto wa kiume kufanyaje, kuongea neno kama hilo, kulionyesha public watu wasome. Hiyo ni kumvua nguo. Yaani hapo kamvua nguo ALLYDADY. Yaani kamvua, kamtembeza uchi uchi wa mnyama barabarani. Inamaanisha kwa kwamba mashabiki wa ALLYDADY wanamchukulieje? Kumbe ni dhaifu namna hii.
Kumbe mwanetu anatuambia sisi wa we nini? Mbona shoot hivi? Mbona kumbe yeye mwenyewe analegeza sehemu. Au sio maisha? Au sio nini?
Maisha.
Maisha haikutakiwa kuonyesha message kama hizo. Sio umeelewa hicho kitu? Haya, tunarudi sehemu nyingine. Mimi najua napenda kufafanua. Mimi naenda point baada ya point kwa sababu interview zote mimi nimezisikiliza. Sio umeelewa? Haya, ngoja nikae vizuri ndugu yangu. Maana mic yako inanitesa kuisogelea. Sio umeelewa hicho kitu? Ehe. Sasa anadai kwamba Cheusi mimi aliwahi kunifuata akanambia kwamba anataka kufanya kazi zake. Toka Mission ishe na muda gani mpaka leo?
Mission.
Mission Impossible mpaka leo na muda gani?
Mission imezaidi ya miezi 6 imeenda.
Ina yani imeisha mpaka sasa hivi inapanda hadi pressure nini, ina muda gani imeisha?
Muda kidogo.
Muda kidogo eh. Wewe ulishia kupita sehemu kukuta kazi yangu YouTube?
Sijawahi kuona, nishawahi kukuuliza hilo Cheusi, unanikwepa kwepa sana.
Haya, kama mimi nishie kuniuliza nikakwambia nitafanya. Sio umeelewa? Lakini ziko wapi? Nimefanya wapi? Si bado sijafanya. Ah.
Tuliambiwa kwamba kwenye pressure ipo siku utaitwa, tuliambiwa hivyo.
Niitwe na nani? Niitwe na nani? Niitwe na nani? Yaani uniite mimi kazi imeshafika mwishoni. Eh? Hawezi kuniita. Haya, unasema kwamba mimi nilikufuata nikakwambia kwamba nahitaji kufanya kazi yangu. Sio umeelewa? Lini? Sijai kumfuata bro, mimi mtu nikamwambia eti bana CHADO nahitaji kufanya kazi yangu, sijawahi. Lakini CHADO, mimi nataka nikwambie ule ukweli. Si umeelewa? Usio alionao yeye inabidi akae na wazee au akae hata pengine hapa hata na kina Kamvevo au kina nani wale wa dunia, nani Baba Asma au kina nani, wamuelekeze usio uko vipi, una ngazi zipi na zipi, kuna maneno ya kuongea na maneno sio kufanyaje, sio ya kuongea. Sio umeelewa kitu? Haya, twende kwenye ile Mission Impossible. Ilikuwa na watazamaji zaidi hata ya ngapi? Hebu nimpe jibu.
Mission Impossible bwana ndo movie bora ya CHADO, movie ambayo imetazamwa, yani viewers ya kawaida 300,000, 400,000, 500,000, hiyo ipo.
Viewers 300,000 lakini 500,000. Si umeelewa? Hapo inabidi ufahamu kama CEO wa hiyo kazi. Inatakiwa ujue kuwa kwamba hii kazi ina watazamaji zaidi ya 500,000 400,000. Si umeelewa? Hawanitizami peke yangu kama CEO.
Ndio.
Natizamwa, yani watu wanatizama kupitia na watu wengi, wasanii wengine namaanisha hapo.
Wengine wasanii wako.
Si umeelewa? Kwa hiyo leo hii ninavyoongea hivi kumchafua huyu ni kama najichafua mimi. Si umeelewa?
Ndio.
Ehe, ina watazamaji zaidi ya 500,000. Hao hujawapata peke yako.
Kwa sababu hujaigiza peke yako.
Hujaigiza peke yako. Mission Impossible na washiriki wangapi? Wengi. Na sio kila mtu anapenda karakta yako ya usela. Si umeelewa? Na sio kila mtu anapenda karakta ya Cheusi ya umbea. Si umeelewa? Ehe. Kwa hiyo lazima ujue kwa hii kazi imepatikana na wasanii, yani mashabiki wa watu tofauti tofauti, yani wa wasanii tofauti tofauti, na ndio maana wakapatikana wasanii wasiopungua eti nini, views wasiopungua laki ngapi? 500,000.
Ndio.
Si umeelewa hicho kitu?
Nakuelewa.
Tunarudi katika pointi nyingine. Akadai kwa kwamba mimi nilikuwa na mkataba na yeye. Mbona mkataba umeisha?
Sasa mkataba umeisha.
Umeisha eh. Mkataba wetu ulikuwa muda gani? Alikwambia? Alikwambia mkataba wetu ulikuwa unadumu muda gani? Alikwambia? Hajakwambia? Eh. Haki ya Mungu. Hasa kama hajakwambia anawezaje kusema mimi alikuwa na mkataba na mimi?
Ukweli upoje kwenye hilo?
Eh?
Ukweli upoje?
Ndio tunaenda huko. Tunaenda huko. Je, wakati alivyokuwa akionyesha message za Bwana Misumari, alionyesha na saini ya mwanasheria wangu kwenye mkataba wangu kwamba mwanasheria yake alitia saini hii hapa shwa kwamba Cheusi Media huyu hapa na mkabidhi kwako, alionyesha saini.
Hapana.
Sasa huo mkataba gani unaozungumziwa? Kwa hiyo mkataba hauna wanasheria.
Kifupi hapakuwa na mkataba.
Hapakuwa na mkataba bro. Sio, umeelewa hicho kitu? Mimi nimeanza kushuti Mission Impossible. Yeah, sio umeelewa? Jambo la kwanza natakiwa alijue. Yaani tukiachilia mbali tuna mazungumzo yote hapa pa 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 pa, inatakiwa afahamu kuwa kwamba katika ile Mission Impossible, katika ile Mission Impossible watu waliokuwa wametutangulia Na waliokuwa wanaonekana kwamba huyu hapa kweli tulikuwa tunamuona katika vimuvi vya wapi vya wapi vya wapi vya wapi, waliopata kajina kidogo ka kuombea 10,000 sehemu, walikuwa hawapungi kama wasanii kama watatu kama kitu sikosei, ambaye alikuwa Mama Ngwengwe, alikuwa Jojo na Bonge.
Ambaye ni Jojo na Bonge.
Si umeelewa? Au ndio kidogo kwa ametutangulia.
Sure.
Hata kama tukipita nao sehemu, Bonge, Bonge. Sisi wengine tuko kwenye kwapa la Bonge. Na mimi nipo jamani, hamjaniona. Si umeelewa? Walikuwa ni watu wasanii wangapi?
Watatu.
Ila ukinizungumzia mimi, Cheusi Media mimi, ukimzungumzia CHADO, ukimzungumzia Simzo wa Msumari, si ukimzungumzia Manyonga, Najima, si umeelewa? Kidemjau, si umeelewa huyo Kidemjau? Wote tumenyenyukia kwenye kazi hii ambayo ni Mission Impossible.
Moja, Mission Impossible.
Kataa ukubali.
Ndio.
Kataa ukubali.
Kubali.
Japo mwenzangu labda pengine ushakushuti vi series vya nyuma, vya wapi vya wapi, lakini series iliyokutambulisha wewe ni hii ambayo ilikuja kunyenyua watu wote, sisi tukanyenyuka.
Moja.
Tukajulikana kidogo. Tukajulikana Uswahilini, sio Ushuani ujue. Unajua sometimes Ushuani sasa tujulikane Masaki, kwanza ukapita hata usiitwe. Hata mlinzi wa geti hakujui. Ila ukipita Vingunguti, Mwananyamala, Mwanamboka, si mwana wapi?
Unajificha
Unajificha sehemu. Na unasema kumbe na mimi nipo katika watu. Si umeelewa? Ni Mission Impossible. Si umeelewa? Haya, mimi nimeanza kushoot Mission Impossible. Ilikuwa bado hata haingizi hela. Si umeelewa hicho kitu? Ilikuwa bado haingizi hela. Lakini bwana, mimi kazi yangu kubwa ilikuwa ni upambaji. Mimi nilikuwa ni mpambaji mmoja mzuri sana.
kabla ya kuanza kuigiza.
Kabla sijaanza kushoot mission, sio kabla ya kuanza kuigiza. Kabla ya kuanza kushoot mission nilikuwa mpambaji. Nilikuwa napamba na hivyo before nilikuwa na duka langu la furniture used. Si umeelewa? Ehe. Tukaanza kushoot mission. Inatakiwa mission ishutiwe kila siku. Kila siku tuko wapi location. Muda huo bro, kambini tunakula ugali nyanya chungu. Unajua maana ugali nyanya chungu? Ugali nyanya chungu.
Tusikitike kidogo.
Ah, we acha tu. Hiyo tunakula sometimes mlo.
Mmoja.
Filimbi ikipigwa kama haupo umeisha. Tafuta sehemu pa kula. Lakini nikasema acha tuzidi kuweka nini moyoni, ipo kesho.
Moyoni.
Maskini ya Mungu, YouTube ile pale, YouTube ikaanza kutekenyeka, inatekenyeka, inajaa, inajaa, mwisho siku bu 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 pa.
Mission hii hapa.
Mission hii hapa, YouTube hapa inachekelea. Si umeelewa? Baba, tunafanyaje mzazi? YouTube ndio hiyo kidogo, at least hata kwa mwezi tunapata milioni 2, milioni 3. Tunaishi vipi na sisi at least familia zetu zicheke. Si umeelewa? Ah, tukaanza hivyo kama tuseme nini season 1 ya Mission Impossible. Hiyo ilipita kitonga hiyo, hamna mtu alikuwa analipwa. Ah, huo si ukweli. Kitonga hiyo ilipita.
Mission yote ile kwenda kote kule season 1 hamna aliyelipwa.
Nisikilize, hiyo ilipita kitonga hiyo, hakuna mtu yote alikuwa analipwa. Hiyo tulikuwa tunakuza na nili production. Inapatikana, tunanunua vifaa inapatikana.
Mnanunua vifaa. Lakini si mlikubaliana bwana kwamba
Makubaliano yatoke wapi?
sikiliza Cheusi. Whether labda mlikuwa mna vifaa production nzuri. CHADO akaambia jamani tupige kazi hapa yote tununue vifaa, kamera za gharama mzee wangu.
Ndio. Na ndio maana katika mazungumzo hayo kaka, si tuko wote katika kazi kwamba ipo kesho tutaishi vizuri.
Ndio. Ndio.
Bwana, imepatikana milioni 2. Tunanunua babu mic, tunanunua ba kamera, tunanunua lens, labda lens imezingua. Baba sawa, nunua. Tukiamini vifaa vikishakamilika, pesa inaanza kuja, tutaanza sisi na sisi kufanyaje? Kukuna moyo.
Ndio.
Si umeelewa? Ikaja season 2 ya Mission Impossible. Mpaka inaendea the end. Tunafikia mwishoni mwa season 2. Ndio ile Cheusi inakuwaje familia? Kama familia. Ishi mwanangu na yapo 20,000. Nachukua 20,000 yangu na kunja mfukoni, napita zangu kwa mangi na kadeni fulani, baba, sawazisha jambo. Ah, sawa sawa. Ili kesho tanifaje nikopeshwe. Mimi hapo nikaacha na kazi yangu ya upambaji ili kupambania nanili sanaa.
Sana.
Si umeelewa hicho kitu? Imekuja season 3.
Jamani season 2 yote umelipwa 20,000.
Baba nisikilize mimi. Si umeelewa? Tumekuja season 3 imefika katikati. Bwana yule akasema hasa mimi sasa hivi nataka nianze kufanya kazi na wasanii wangu kwa mikataba, sio ni nini si nani bana, akamshauri bana.
Sio umeelewa? Akasema ah, sawa.